Najua neno lako linaponya. Najua neno lako.
Ndugu mtazamaji, naukaribisha tena kwenye darasa la Meza ya Ufahamu, mahali ambako unapokea ufahamu utakaoinua maisha yako. Na leo tuna somo nzuri ambalo Mungu ametupatia, lenye kichwa kinachosema kufuta siku tatu za uovu zinazoharibu maisha yako. Kufuta siku tatu za uovu zinazoharibu maisha yako. Ndani ya somo hili tutaangalia vipengele vichache sana. Kipengele cha kwanza ni uumbaji wa Mungu. Uumbaji wa Mungu. Hilo ni jambo la kwanza ndani ya somo hili, uumbaji wa Mungu. Sasa katika kipengele hiki cha kwanza cha uumbaji wa Mungu, kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza mpaka mstari wa 31, na Mwanzo sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Kianza hapa Mwanzo 1:1 mpaka 31, tutasoma kwa ufupi sana. Anasema, tutasoma mstari wa 4. Sasa Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema, Mungu akatenga nuru na giza, na Mungu akaita nuru mchana na giza akalita usiku, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Kwa hiyo hapa anasema Mwanzo 1:1 mpaka 5, anasema ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku moja. Mwanzo 1 mstari wa 8 anasema Mungu akalita lile anga mbingu, mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Kwa hiyo ukisoma mpaka mstari wa 31 unakuta Mungu kuna uumbaji wa Mungu wa siku sita. Uumbaji wa Mungu wa siku sita. Na Mwanzo 2:1 mpaka 5 anasema hivi. Anasema basi mbingu na nchi zikamilika na zikakamilika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya. Kwa hiyo Mungu aliumba siku ya kwanza alifanya, siku ya pili aliumba, siku ya tatu mpaka siku ya sita alipomuumba mtu, kwa maana mwanaume na mwanamke. Na siku ya saba neno linasema Mungu alistarehe siku ya saba. Kwa hiyo ukamilifu wa uumbaji wa Mungu ni kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya saba. Hapa kuna ukamilifu wa uumbaji wa Mungu, kwa maana siku ya kwanza mpaka siku ya sita Mungu alifanya kazi, siku ya saba Mungu alipumzika. Kwa hiyo ukamilifu wake wa uumbaji wote wa Mungu ni siku saba pamoja na siku ya saba ambayo Mungu alistarehe. Lakini kumbuka kwamba kwenye Mwanzo 2:7 na kuendelea, neno la Mungu linasema hivi: Asa Mungu basi Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki na mambo mengine. Sasa hapa anasema Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Baadaye sasa akampulizia pumzi ya uhai, huyo mtu akawa nafsi hai, ambaye huyo mtu sasa baada ya kupulizia pumzi ya uhai akawa nafsi hai. Huyu ni nani? Huyu ni Adamu. Akafanywa kwa mavumbi ya ardhi, akapuliziwa pumzi ya uhai, Adamu akawa nafsi hai. Ikiwa na maana kwamba ile pumzi ya uhai maana yake ni roho ya Mungu ndani ya Adamu. Kwa hiyo Mungu alipomuumba Adamu akamuingizia roho yake ndani yake, akampa nafasi ya kumiliki na kutawala uumbaji wote. Kwa hiyo uumbaji wote ambao Mungu aliufanya siku ya kwanza mpaka siku ya sita, na siku ya saba akasema majeshi yote ya ufalme wa Mungu, Adamu alipewa kuumiliki na kuutawala huo uumbaji wote. Kwa maana siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano mpaka ile ya sita, Mungu akampa amiliki na kutawala huo uumbaji wote. Sasa basi, nini kilifanyika? Ina maana kilichosababisha Adamu amiliki uumbaji wote ni ile nafsi hai ambayo iko ndani ya Adamu, iliyomtoa kwenye asili ya mtu akabadilishwa akawa nafsi hai. Hilo ni jambo la kwanza ambalo inatakiwa ndugu mtazamaji ulielewe kabla tujaingia kwenye siku tatu za kufuta, za kuziondoa hizi siku tatu za uovu. Hilo la kwanza. La pili ambalo nataka nikuonyeshe, jambo la pili kabla tujaingia pale mahali pa somo letu, jambo la pili ni anguko. Anguko La Adamu. Kwenye kitabu cha Mwanzo 3:1 na kuendelea, ukisoma hapa kwa uongozi wa Roho Mtakatifu utakuta kuna anguko la Adamu. Mungu anazungumza kwa habari ya anguko la Adamu. Kumbuka kwenye kitabu cha Mwanzo 2:15 mpaka 17 Mungu alimpa angalizo Adamu, akamwambia miti yote ya bustani waweza kula, lakini mti mmoja wa ujuzi wa mema na mabaya usile, maana siku utakapokula mti huo hakika utakufa. Akiwa na maana kwamba Mungu alimwambia Adamu usishirikiane na shetani, maana siku utakaposhirikiana naye nafsi hai ndani yako itaondoka. Nafsi hai ikishaondoka mambo yako yataharibika, utakufa rohoni. Kwa Adamu baada ya kushirikiana hapa Mwanzo 3:1, ina maana nafsi hai ya Mungu ndani ya Adamu iliondolewa. Na nafsi hai ya Mungu ndani ya Adamu ilipoondolewa, ina maana nafasi ya Adamu kumiliki na kutawala iliibiwa. Kwa hiyo adui akafanya mageuzi. Jambo moja la muhimu hivi, kabla ya anguko utawala ulikuwa hivi. Wa kwanza alikuwa ni Mungu na wa pili alikuwa ni Adamu. Hii ni kabla ya anguko. La tatu ilikuwa ni uumbaji, kwa maana kwamba Adamu alimiliki uumbaji wote. Wa nne na mwisho alikuwa ni Shetani, akiwa huko chini kabisa, kwa sababu alishapigwa, alikuwa hana kitu kabisa. Tena tumwekee na hivi kabisa, mwekee mkasi kabisa kuonyesha kwamba alikuwa hana kitu chochote, kwa maana hakuwa na nafsi yake, hakuwa na kitu chochote. Kwa hiyo Mungu akawa kwanza kabla ya anguko, anazungumza Mungu alikuwa wa kwanza, wa pili alikuwa Adamu, na Adamu akapewa kumiliki uumbaji wote. Uumbaji wote kwa maana chochote ambacho unakiona na kisichoonekana ambacho Mungu alikifanya, Adamu alipewa kumiliki na kutawala. Sasa basi, hii ni kabla ya anguko. Sasa baada ya anguko kitu gani kilitokea? Kilitokea kitu kimoja hivi. Na hapa utambue kabisa kwamba huyu ambaye anaitwa Adamu alikuwa na nafsi hai, nimezungumza hapo mwanzo, nafsi hai ya Mungu ilikuwa ndani yake. Ile nafsi hai ya Mungu iliyoko ndani ya Adamu ilimpa nafasi ya Adamu kuwa shirika moja na Mungu. Na Mungu alikuwa akishuka kwenye bustani ya Eden kwenda kuongea na Adamu. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Adamu kulikuwa kuna nafsi hai iliyomuunganisha na Mungu. Sasa baada ya anguko kitu gani kilitokea? Mapinduzi yaliyotokea baada ya anguko ni haya hapa, ili tutakapoenda kuangalia kwenye hizo siku tatu uelewe. Mapinduzi yalitokea baada sasa ya anguko. Ile ilikuwa ni kabla ya anguko, ile baada ya anguko la Adamu. Baada ya anguko la Adamu nini kilitokea? Utawala ulibadilika. Na wa kwanza kabisa alibaki kuwa ni Mungu, kwa sababu hakuna yote ambaye anaweza kumtoa Mungu kwenye nafasi yake. Huyo wa kwanza. Lakini wa pili, ambako nafasi ya Adamu iliondolewa, sasa shetani akaja akakaa hapo. Kwa akatoka Mungu akaja shetani. Tatu, ukaja uumbaji, kwa maana vitu vyote. Na nne, mwisho kabisa alikuwa Adamu. Kwa hiyo ina maana alianza Mungu, nafasi ambayo Adamu alikuwa nayo baada ya uasi, Adamu alitolewa kwenye nafasi yake, shetani akakaa. Shetani alipokaa kwenye nafasi ya Adamu, ina maana shetani akaanza kumiliki uumbaji wote, wanyama wote, wadudu wote, kila kitu, uumbaji wote Mungu aliufanya akauweka hapo. Mwisho kabisa kule nafasi ambayo shetani alikuwepo mwanzo, ambayo alikuwa hana kitu, alikuwa akimilikiwa na uumbaji na kila kitu na Adamu, akabaki Adamu. Kwa hiyo na Adamu akawa huku mwisho kabisa. Kitu gani kilitokea? Ina maana tayari huyu shetani kwa sababu alikuwa anamiliki huu uumbaji, na kazi ya shetani kwenye kitabu cha Yohana 10:8 na kuendelea ni kuua, ni kuharibu, ni kuangamiza. Ina maana shetani akatengeneza uadui kati ya uumbaji na huyu ambaye anaitwa Adamu. Kukaa kuna uadui. Ndio maana sasa unaona kwamba Mungu akikung'ata anakuletea shida. Ukikutana na sisimizi chumbani kwako unampiga dawa, unaua wote, kwa sababu kuna uadui kati ya uumbaji na Adamu ilitengenezwa. Kwa hiyo tayari mapinduzi yakatengenezwa hapo. Kwa hiyo shetani akawa hapa juu. Ndio maana kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 4 mstari wa 5 anasema shetani alimpandisha Yesu mpaka juu ya kilele cha hekalu, Akamwonyesha miliki zote, fahari zote, mali zote, utajiri wote, na akamwambia hivi vitu vyote ni vya kwangu. Akamwambia ukiniabudu, ukinisujudia nitakupatia. Kwa nini alizungumza vile? Kwa sababu alikuwa yuko juu ya uumbaji wote, anamiliki uumbaji wote. Kwa hiyo ikachukua ile nafasi ambayo alichukua Adamu, alikuwa nayo Mungu alimpa Adamu, akaichukua yeye ya kumiliki vitu vyote. Sasa basi, ili kutengeneza mtego, ili uzao wote wa Adamu ubaki mahali pa kutofanikiwa, mahali pa hasara, mahali pa shida, mahali pa mateso, akatengeneza siku tatu za uovu. Akatengeneza siku tatu za uovu ili ya kwamba aweze kutukamata kila mahali. Sasa alitengenezaje hizi siku tatu? Endelea kufuatilia uone jinsi ambavyo alitengeneza. Alitengenezaje hizi siku? Uumbaji wa Mungu ni siku saba. Ni siku saba. Kwa hiyo siku saba hizi zikatengeneza wiki, wiki moja. Kwa hiyo wiki moja ina siku saba. Sawa. Sasa nini kilitokea? Wiki moja ni siku saba. Mwezi mmoja una wiki nne. Kwa hiyo ina maana basi kama wiki moja ina siku saba na mwezi mmoja na wiki nne, hii inamaanisha kwamba mwezi mmoja una siku 28, kwa maana ya 7 mara 4 napata 28. Sasa basi, katika hali ya kawaida mwezi una siku 29, 30 na 31. Sasa hizi siku tatu hapa ndio ambazo nataka tuzishughulikie leo, kwa maana ya kuzifuta ili zisilete uharibifu wa namna yoyote kwenye maisha yako na mahali popote, kwa sababu hizi siku tatu Mungu hajaziweka. Kwa hizi siku tatu ndizo siku ambazo zimebeba uharibifu wa kila aina kwenye maisha yako. Ndio maana ukuta mfanyakazi akipokea mshahara labda tarehe 24, 25, akiingia 29, 30, 31, akiingia tarehe 1 mwezi unaokuja, fedha ile yote imepotea. Kwa nini? Kwa sababu ameishi ndani ya siku tatu hizi ambazo sio za Mungu. Kwa hii lango hili la 29, lango la 30 na 31 ni malango ambayo sio malango ya Mungu wala Mungu hajaweka, kwa sababu mwezi mmoja hauna siku 29 wala 30 wala 31, bali mwezi mmoja una siku 28 peke yake kwa mujibu wa neno la Bwana, kwa sababu uumbaji wa Mungu ni siku saba peke yake, na siku saba hizi ndio zimetengeneza wiki. Siku saba zimetengeneza wiki. Hizi siku saba ndio zimetengeneza mwezi. Hizi siku saba ndio zimetengeneza mwaka na kuendelea mpaka mwisho ndani ya hizi siku saba. Kwa hiyo ukiishi ndani ya siku 30, 31 na 29, nini maana yake? Maana yake kwamba unaishi kwenye majira ambayo sio ya Mungu. Kwa hiyo lazima utoke kwenye hizi siku tatu za uovu uende kwenye siku saba, uende kwenye siku saba peke yake. Kwa hiyo hizi siku hizi hazina nafasi wala Mungu hajaziweka, lakini tunaziishi siku zote. Kwa nini tunaziishi? Kwa sababu tulikuta wenzetu wakiziishi hivyo, lakini hii ni majira ambayo nitakuwa kila mmoja apate huo ufahamu ili aishi sawasawa na majira ambayo Mungu anakusudia tuishi. Kwa hiyo ukiishi kwenye hizi siku tatu za uovu hauwezi kupata faida yoyote. Ukifanya kazi biashara itakufa, ukifanya kazi itakufa. Ndio maana unakuta kuna wengine wamefungwa kwenye hizo siku tatu, hata akifanya chochote afunguliwe, akifanya biashara inakufa, haolewi, hawezi kuzaa, kwa sababu hizi siku tatu zinaharibu maisha yake rohoni, kwa sababu anaziishi siku ambazo sio za Mungu. Kwa kusema hivyo, niseme Mungu abariki sana kwa kupata ufahamu. Tutaendelea tena kipindi